Mbingu na nchi. Nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, nakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote wanaofuatilia Haradali TV, na kuomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa nami na watazamaji wangu ili kwa pamoja tujifunze yale yatuhusuyo. Naomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Mtazamaji wa Haradali TV, leo ni siku nyingine imempendeza Mungu tumekutana hapa. Ahadi yangu iko pale pale ya kujibu na kufundisha usahihi wa imani yetu. Kuna swali nimepokea linasema, Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni kitu gani? Mungu ni nini? Ni kitu gani? Mungu ni embe, ni chungwa, ni nini? Kwa kifupi, vitabu vingine vya dini mbalimbali havijasema Mungu ni nini, bali vinasema Mungu ni nani. Inaeleza sifa za Mungu. Mungu ni wa milele, Mungu hana mwanzo. Wengine wanasema hakuzaa wala hakuzaliwa, hafanani na chochote, wanasema. Lakini kimsingi Mwanzo 1:26 maandiko yapo very clear, na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu alituumba sisi kwa mfano wake na sura yake. Sasa huyo aliyetuumba sisi kwa mfano wake na sura yake ni nani? Ni nini? Ni kitu gani? Huyo Mungu mwenyewe. Sifa za Mungu tunazo, ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho, muumbaji. Lakini huyo muumbaji ni nani? Ni kitu gani? Ni nini? Biblia ndio kitabu pekee kimesema Mungu ni nini. Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, na wale wote wanaopaswa kumwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na wale wote wanaopaswa kumwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nimesoma pia Korani juzuu 30 aya 6236 sura 114 maneno 76,440 herufi 322,373 Korani na makla 508. Sijaona aya inayosema Mungu ni nini. Inasema tu sifa za Mungu, hakuzaa, hakuzaliwa. Biblia ndio kitabu pekee kinasema huyo asiyezaa, huyo asiye na mfano, kama unaamini hivyo, ni roho. Mungu ni roho, na tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu alipokuja duniani alituambia habari nzuri sana wakati anaongea na Nikodemo. Basi Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili na mtume Yohana sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6 inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ukisoma Injili ya Kiarabu hapa inasema walladhina jasada jasada bijasada walladhina jasada roho biroho, ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mungu ni roho. Kwa tunaposema Yesu ni Mungu hatubahatishi. Mungu ni roho, na maandiko Yesu mwenyewe anasema ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili na ambacho kimezaliwa kwa roho ni roho. Yesu amezaliwa kwa uwezo gani? Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya kwanza aya ile ya 18. Mathayo, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya kwanza kuanzia aya ya 18. Mathayo mtoza ushuru, afisa wa fedha huyu ametuandikia kama ifuatavyo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariam alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Walazina jasada jasada bijasada walladhina jasada roho biruhu, ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili na ambacho kimezaliwa kwa roho ni roho. Mungu ni roho na Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, siyo mwili. Biblia ndio kitabu pekee duniani kimesema Mungu ni nini. Dini zingine zote wanaeleza sifa za Mungu, hawasemi huyo Mungu mwenyewe yukoje, ni kitu gani, ni nini hasa Mungu hasa ni nini. Biblia inasema Mungu ni roho, hahitaji kula, hahitaji kulala, hahitaji kutembea, hahitaji usingizi. Ili ilale, ili ile, ndo ikafanyika mwili. Hiyo ni elimu, endelea kufuatilia hapa. Kwa nini Mungu alifanyika mwanadamu? Majibu utapata hapa Haradali TV. Sasa mtu anaweza akashangaa, mbona umenukuu Korani na sura ngapi, aya ngapi? Korani kitabu kidogo kuliko Zaburi. Zaburi na sura 150, Korani na sura 114. Kwa hiyo ni rahisi mtu hata wa miaka 10, 12 kuhifadhi yote, kwa sababu ni sehemu, yani Zaburi ni kubwa. Zaburi ni kubwa. Tukutane hapa ili tupate undani. Leo tunaangalia tu Mungu ni nini. Tumejifunza Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, roho haifi, haili chakula, haionekani. Ili ionekane, ndio tunakuja hatua ya pili ya kuangalia ujio wa Mungu duniani. Usikose kufuatilia hapa hapa Haradali TV. Mungu akubariki mwili na roho. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Asante.